Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Imeruhusiwa kuingiza mashabiki 60,000 Afrika nzima. Waliobaki wote wamepewa idadi dusko dusko, lakini mnyama tumepewa full house. Ni kwa sababu ya heshima ambayo CAF ametupa, lakini pia ni kutokana na mfululizo wa maombi ambayo Simba tumekuwa tukiyafanya. Tangu mechi ya kwanza tunacheza dhidi ya ASEC Mimosas, tuliomba CAF tupate full capacity, wakatupa 35,000. Mechi ya pili tukaomba CAF tupate full capacity, wakatupa 35,000. Mechi ya tatu alikadhalika. Mechi ya nne, kwa maana mechi ya robo finali, CAF wanakuja kuturuhusu tuingize idadi ya mashabiki 60,000. Hii ni heshima kubwa ambayo CAF wametupa, lakini pia ni heshima kubwa kwa mashabiki wa Simba na wapenda mpira wa Tanzania. CAF wanaamini kabisa hii ni mechi kubwa, ni mechi yenye mvuto mkubwa, ni mechi ambayo kila mshabiki wa mpira wa miguu angependa kuingia uwanjani, na ndio maana wameamua kutupa idadi hii ili kila shabiki wa Simba aweze kuandika historia ya kwenda kuangalia mechi hii. Kwa mimi ni waombe mashabiki wa Simba tusiipoteze hii nafasi. Kama tutaingiza mashabiki wachache, tafsiri yake ni kwamba mechi zinazokuja sisi hatuna haja tena ya kwenda kuomba full capacity kwa sababu hatuna uwezo wa kujaza uwanja. Lakini kama tukiujaza huu uwanja, maana yake ni kwamba hata CAF wataona kwamba tukiwapa mashabiki 35,000 kuna wengine tunawadhulumu wanabaki nje, lakini tukiwapa full capacity watu wanakwenda kuenjoy. Kwa mimi ni waombe wana Simba kwamba hii sio mechi ya kukaa nyumbani, hii ni mechi ya kila mwana Simba. Hii leo aweke nia na kesho akate tiketi, tukutane Aprili 17 Benjamin Mkapa. Hii ni mechi ya kihistoria, ni mechi kubwa, ni robo fainali ya kipekee. Tayari tumecheza robo fainali mbili, zote tumetolewa, lakini hii ni robo fainali ya aina yake. Ni robo fainali ambayo iwe iwavyo, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, afe mwizi afe mlinzi, mnyama safari hii tuseme final. Tumedhamiria hilo, tumejipanga kwa hilo, na ndio maana tunataka mashabiki mkuje kwa wingi Benjamin Mkapa Stadium, tuujaze uwanja, tushangilie, tuzomee, tufanye kila tunachoweza, vurugu ya halali, na hatimaye tutimize malengo yetu. Orlando Pirates anapaswa kufia hapa tena, anapaswa kufa goli nyingi kweli kweli. Tukienda kwao Soweto ni kwenda kumaliza shughuli tu, lakini shughuli hii hawaiwezi wakina Aish peke yao, shughuli hii hawaiwezi wakina Mkude peke yao, wala wakina Morrison peke yao. Shughuli hii itawezekana wana Simba kuja uwanjani na hatimaye jambo letu litafanikiwa. Safari hii iwe iwavyo, tunataka nusu fainali. Kuelekea mechi yetu hii kama ambavyo mnafahamu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tumekuwa na mtindo wa kisasa kabisa wa kutengeneza hamasa, mtindo wa kuwafikia mashabiki pale ambapo walipo, mtindo wa kuwafikia Watanzania walipo. Ni mtindo ambao mpya na kwa sisi kama Simba umeonekana kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa, na kwa mantiki hiyo tumeamua kuendelea na mtindo huo na zaidi na zaidi kuendelea kuboresha ili kufikia watu wengi zaidi. Kwenye kuelekea shughuli hiyo, kama ambavyo mnakumbuka mechi iliyopita tulipanda treni. Mechi nyingine tena tulikwenda Ubungo, ndani pale stendi ya Mbezi tukafanya balaa kubwa. Kwa hiyo safari hii kesho siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi tunakwenda kuzindua kampeni ya hamasa. Tunakwenda kuzindua kampeni ya hamasa katika tawi la Tunawakera lililopo Chang'ombe maduka mawili Temeke. Tumehamisha upande, tumehama Ubungo, this time tumehamia Temeke. Tunakwenda kuzindua kampeni ya hamasa Temeke, na wenyeji wetu watakuwa ni tawi la Tunawakera ambalo liko Chang'ombe maduka mawili. Shughuli kama kawaida itaanza saa 4 asubuhi na itakuwa live kwenye vyombo mbali. Kipenzi wana Simba akitema nyongo pale kuelekea safari ya kuitafuta nusu fainali. Hiyo itakuwa ni siku ya Jumanne. Balaa kubwa litafanyika pale maeneo ya maduka mawili ambapo msafara utaanzia kwenye mataa ya Serengeti. Tutatembea huku tunaimba na msafara mzito mpaka tunafika maduka mawili.
Fika maduka mawili pale, kama kawaida yetu ni kucheza, kuimba na kugalagala, lengo likiwa ni moja tu, kuwaita mashabiki wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Lakini ukiachia mbali hiyo, ni kuifanya klabu iwe karibu na wanachama wake, ni kuifanya klabu iwe karibu na mashabiki wake, ni kuwafanya mashabiki wawe sehemu ya klabu, na ndiyo maana tunawafuata kwenye maeneo yao. Ukiachilia hiyo siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, tutakuwa na tukio la kipekee kabisa ambapo tunakwenda kupanda pantoni. Tunafanya hamasa yetu kupitia pantoni. Tunaianza safari yetu feri, tunakwenda mpaka Kigamboni, tunashuka, nazunguka kidogo mitaa Kigamboni pale, tunaimba na kucheza na kugalagala, alafu nauli zetu kile kwenye pantoni. Ndani ya pantoni tunafanya amsha amsha ya kutosha, tunafanya balaa la kutosha ndani ya pantoni, balaa zito ndani ya pantoni. Kama wewe ni shabiki wa timu nyingine ama una wivu, majira ya saa 4 usipande pantoni, maana utakereka na usije ukajitupa kwenye bahari. Tunakwenda kufanya balaa zito ndani ya pantoni. Na lakini kabla ya kupanda kwenye pantoni, shughuli yetu itaanzia kwenye soko la samaki pale. Tutagalagala pale kwenye soko la samaki, tutaoga shombo la soko la samaki, tutacheza na wauza soko la samaki pale. Baada hapo naingia kwenye pantoni, safari Kigamboni, alafu tutatoka tena Kigamboni, tutarejea feri, kila mmoja anasambaa. Hiyo ni siku ya Jumatano, msikose. Siku ya Alhamis tunawatembelea wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UD. Takwenda pale Mlimani Capacity, Mlimani Campus. Tutafanya matembezi kidogo mafupi, lakini pia tutazungumza na mashabiki wa Simba ambao ni wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutawaeleza dhamira yetu ya kwenda kuwatembelea hapo, lakini pia tutawaeleza umuhimu wa wao kujiingiza moja kwa moja kwenye mpira wa miguu. Tunafahamu wako busy na masomo, tunafahamu wanahangaika kuitafuta kesho yao, lakini tenga siku moja kwa ajili ya mnyama, na tumeshaandaa mazingira yote. Kwa hiyo siku ya Alhamis majira ya asubuhi saa 4 tutakuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza, kuimba au amini macho yao, tukiwaimbisha wasomi wa chuo kikuu pale. Wanachukua degree zao, wanachukua masters zao pale, wanachukua PhD zao, lakini lazima tuwaimbishe hawaamini macho yao. Hiyo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Ijumaa tutawaarifu kitu gani tutafanya. Kuelekea kwenye mchezo wetu huo, safari hii tunakuja kipekee zaidi. Kila shabiki wa Simba ambaye atakuja uwanjani anapaswa kuja na scarf ya Simba, ama kama hana scarf basi aje na bendera ya Simba, aidha nyekundu ama nyeupe. Scarf, timu ikiwa inaingia uwanjani, mashabiki wote wa Simba tutasimama, alafu tunashika scarf zetu namna hii. Bahati mbaya hapa sina scarf kumbe. Tutashika scarf zetu namna hii. Kwa wale ambao hawana scarf watakuwa wanapeperusha bendera. Wakati huo tunaimba mnyama anafanya yake. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuzingatia, mashabiki wa Simba, hakikisha unakuja na skafu yako. Kama huna nunua kabisa. Nimeambiwa na Vunja Bei ana stock ya kutosha. Kwa hiyo kachukue skafu yako, twende tukafanye ushangiliaji wa kiutofauti kabisa ambao wanafanya wakubwa wenzetu wa Ulaya huko.